Dodoma.
Kutoka Dodoma tuelekee sasa mkoani Arusha ambapo wakala wa majengo nchini, shirika la utangazaji Tanzania TBC pamoja na kampuni ya ujenzi ya Alkal ya nchini Misri wameingia makubaliano ya kuanza mradi wa ujenzi na ukarabati wa studio za kisasa kwa ajili ya redio ya jamii ya TBC itakayotoa huduma kwa wananchi wa mkoa wa Arusha. Makabidhiano hayo yamefanyika mbele ya mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo pamoja na mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji nchini TBC Dr. Ayub Rioba, ambapo Gambo amesema redio hiyo itatoa fursa sawa kwa wananchi kufahamu mambo muhimu yanayofanyika nchini.
Jambo tumekuwa tunalisubiri kwa muda mrefu, kwa sababu tunaamini tukiwa na redio ya taifa ni redio ambayo itaweka vipaumbele kuhakikisha kwamba wanaweka taarifa za Watanzania wanyonge na mtu mwingine yoyote, tofauti pengine na media nyingine, labda mpaka pengine uwe na uwezo au pengine kupitia matangazo ndio uweze kuonekana. Lakini kwa sababu hii ni redio ambayo inatokana na kodi za Watanzania, kwa hiyo ni redio ambayo na uhakika itatoa fursa sawa kwa Watanzania wote kuweza kutoa michango yao, kutoa changamoto zao na kutoa mawazo yao, hata wakati mwingine pia kusema changamoto zinazowakabili ili serikali tuweze kuzipata na tuweze kuzitafutia majawabu.
Mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayub Rioba amesema lengo la mradi huo ni kuandaa vipindi vyenye tija kwa wananchi ambavyo vitalenga wakazi wa mkoa wa Arusha.
Arusha kutokea hapa hapa inazungumza moja kwa moja na wakazi wa Arusha, wanapiga simu, wanajadili masuala yao, masuala ya maendeleo.
Kwa upande wake, meneja wa wakala wa majengo TBA mkoa wa Arusha Victoria Baltazari amesema mradi wa ukarabati wa redio hiyo ya kijamii utahusisha studio pamoja na ufungaji wa mitambo. Mradi huo wa ukarabati na ujenzi wa studio na ufungaji wa mitambo utagharimu zaidi ya shilingi milioni 600 na unatarajia kukamilika mwezi Disemba mwaka huu.